Haleluya, haleluya, haleluya! Ni saa nyingine nzuri, wakati mwingine mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu katika maombi ya usiku wa manane. Karibu sasa tuanze na maombi, alafu tuingie kwenye neno, alafu tuingie kwenye maombi. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje Baba, na mapenzi yako yakatimizwe. Ninaomba rehema na neema yako tena katika usiku wa manane, tena siku hii nyingine njema, ninaomba ukatufadhili, ukaturehemu e Bwana, na msikilizaji na mtazamaji, endelea kumponya. Amekuwa pengine na mawazo ya kushindwa, mawazo mabaya, amekuwa na hofu, amekata tamaa, amechoka. Ninaomba uponyaji na utakaso sahi. Ninaomba uongozi wako Roho Mtakatifu sahi. Ninaomba tuongoze, tufundishe, tufunulie, tupate kuelewa na mapenzi yako na neno lako sahi tena, kwa jina lako Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu. Ninaomba tawala vyote kwa uweza wako. Tupokee Bwana kwa huruma na rehema, achilia neema, nguvu na uweza, e Jehova Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa neema yako na uweza wako na upendo wako Yesu. Amina. Karibu sana, ni wakati mzuri kabisa. Hebu twende tazama neno la Mungu, alafu utaingia kwenye maombi sasa, na wala usikubali kuendelea na hali ambayo haiendani na mapenzi ya Mungu au na neno la Mungu. Sikiliza neno la Mungu, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 31 mstari ule wa 8. Nitasoma Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 8, anasema naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Usiogope wala usifadhaike. Naye Bwana yeye ndiye atakaye kwenda na kutangulia mbele yako, alafu atakuwa pamoja na wewe, na wala hata kupungukia na wala hata kuacha. Neno la Mungu sio tu historia, tuseme historia. Neno la Mungu sio tu kitabu cha sayansi cha kawaida. Neno la Mungu sivyo ambavyo tunaweza tukasema labda ilisemwa tu au ilikuwa tu. Neno la Mungu li hai, ni jana, ni leo na hata milele na milele. Neno la Mungu li hai, linaishi. Neno la Mungu ni uweza. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, ni sauti yake ambayo inaishi milele na ambayo inafanya kwa wakati na inarithi vizazi hadi vizazi. Neno la Mungu ni vizazi hadi vizazi na linatimiza kile ambacho limetumwa. Anasema katika Isaya, litatimiza kile ambacho limeamuriwa kwamba likatende. Sasa inawezekana kabisa umefika mahali pa kuchoka na kukata tamaa na unawaza kutenda dhambi au kuacha maombi au kuacha ibada, kuacha kwenda kanisani au kuacha kutoa sadaka. Sikiliza neno la Mungu. Naye Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia, atakuwa pamoja nawe. Alafu anasema hata kuacha. Alafu anasema usikubali kufadhaika, usikubali kuhofu, usikubali uoga. Ahadi hii ni ya Mungu. Neno hili ni la Mungu. Mungu ndiye anayenena. Mungu ndiye anayethibitisha kwamba atakuwa pamoja nasi, atakwenda pamoja nasi, atakwenda mbele yetu ili asawazishe mahali palipoparuza. Ataondoa vizuizi na vigingi, ataviondoa. Alafu ndiye anayesema tusije tukaogopa au tukafadhaika. Usiogope wala usifadhaike. Je, umeogopa sasa? Ni usiku ambao uoga umekujaa? Ni mwaka ambao uoga na mashaka vimekujaa? Kwa sababu ya vyovyote au kwa sababu ya chochote umejawa na uoga, una hofu. Sasa ni saa nyingine ya kuliruhusu neno la Mungu lichukue nafasi. Liruhusu neno la Mungu hili lijaze moyo wako kwamba Bwana anakwenda, yeye tayari amekwisha kuweka kwamba atakwenda mbele yetu, alafu atasawazisha, alafu anasema hatapunguka. Unajua Mungu huwa hapunguki. Vingine vinaweza vikapungua, chochote kwenye hii dunia, hata kiwe na ukubwa na uwezo kiasi gani, kiaweza kufika kikapungua, ila Mungu anaga kupungua na kuongeza na kuzidisha. Oh, Mungu wetu ni Mungu ambaye si wa kupungua.
Katika jina la Yesu. Sasa tunaingia kwenye maombi. Mungu hatakuacha wala hata kupungukia wala anasema usije ukafadhaika, usije ukaogopa. Nami nasema kwa jina la Yesu, sasa tunakemea na kuiangusha nguvu ya uoga na mafadhaiko, lakini pia mawazo mabaya na mashaka katika jina la Yesu. Sema amen, sema amen. Alafu unaweza ukajitia nguvu sasa, ukaingia kwenye maombi, na kama kuna vitu vimekuzunguka zunguka, kama kuna majeshi ya kipepo, kuna vita inaendelea, tunapangua pangua sasa katika jina la Yesu Kristo. Oh, nyosha mkono wako au weka mkono wako kwenye moyo kama ni mgonjwa wewe na huo ugonjwa umekutia hofu na kufadhaika, kama ni kukosa fedha, ni kukosa kile ambacho ulikuwa unataka, sasa usifadhaike kwa sababu Bwana aweza kukujaza, atakwenda pamoja na wewe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na ukuu wako na nguvu zako. Asante kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Umejaa utukufu, umejaa uweza, umejaa neema. Wewe ni wa rehema. Mungu, umeahidi kwa neno lako mahali pengi umetupa Bwana ahadi. Hata hapa katika Kumbukumbu la Torati 31 hata mstari wa 6 anasema tuwe hodari, ona moyo wa ushujaa, wala tusiogope wala tusifadhaike, maana wewe Bwana utakuwa pamoja nasi katika kukutumikia, katika maisha, katika familia. Asante Baba kwa kuwa umeahidi kuwa pamoja nasi, nami ninaomba tena neema yako ikawe pamoja na sisi usiku tena, ikatawale maisha yetu, familia zetu, mahitaji tuliyo nayo, hali zilizopo katikati ya watu wako. Ninaomba karuhusu neema yako tena, uzima, ukombozi, uponyaji katika jina la Yesu. Ninakuomba e Baba, tazame huyu mtu ambaye saa yuko kwenye shida na taabu, amefadhaika, amelia, amechoka, ameruhusu uoga. Ninaomba mponye sasa kwa damu yako. Ninazivunja nira na kazi za mauti. Ninaamuru sasa kila kilichozungushwa kwenye maeneo ya kwake, ninakipiga kwa neno lako, ninakibomoa sasa. Malaika wa vita, malaika wa vita, nenda sasa kwenye eneo lake, kwenye nyumba, kwenye anga, kwenye ofisi yake, kwenye shamba lake, kwenye mifugo, kwenye eneo lote. Korabashekere na mandarabukuri ngerebosi mandararikisikiria, nguvu zako zikavuruge vuruge sasa, e Bwana, kazi za giza zilizowekwa, nguvu za uchawi ambazo zimezunguka, nguvu za giza Freemason, na yapigwa hayo mapepo, hizo nguvu za giza nazipiga kwa jina la Bwana, nazivunja nira zote, na haribu uwezo wa kipepo ambao unatembea tembea saa hii, ambao umesimama unashambulia maisha ya wana wa Mungu, unashambulia maisha ya watoto wa Mungu. Baba, asante kwa sababu saa unaruhusu mbingu zako zimimine moto, zimimine moto. Wewe ni moto Mungu tunayekuabudu, tunayekuomba sasa ni moto ulao. Jehova Bwana, wewe ni moto ulao. Rabashikiri baba oriyesikiri na baba. Yesu ni moto ulao, ni moto ulao, ndio Bwana. Hosana, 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 ni moto ulao wewe. Wewe ni moto ulao kwenye ile ofisi, kwenye ile shamba, kwenye ile mifugo, kwenye ile banda la kuku la ng'ombe, walipoachilia mapepo ya uharibifu, moto ulao upite sasa. Maroho ya mafadhaiko na uoga yakapigwe na yavuruga. Shetani ameachilia hofu na uoga ili watu kwamba wakuache, ili kwamba warudi nyuma, ili kwamba wasiombe, ili kwamba wasiendelee kuamini kwako. Na mimi namkemea kwa jina la Yesu, namkemea na kukemea adui. Toka, achia haraka, vunjika na kazi zako nazipiga katika jina la Yesu, nazipiga popote zilipotengenezwa. Makafara na matambiko wanayofanya kule makaburini saa hii, wanayofanya njia panda rabu shindiriri, malaika pita, piga, vuruga vuruga wanayofanya njia panda, ibada za makafara, ibada za kichawi, ekurubushindiri reboshikiri randererebo sere ndererere shindiri baba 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 rabo shindiri moto ulao barabarani, njia panda, kule makaburini na kule baharini, ufukweni, majini na mapepo, maroho ya giza yaliyoachiliwa kwenda kuvamia vijana, maroho yote kwa jina la Yesu, majini mahaba, mapepo yote yaliyopelekwa kupeleka pete za ndoa za kipepo, na kata hizo pete kwa Jina la Yesu na zivunjike, na ibada zote zinazofanyika kwenye makafara na makafara wanayotoa kwa njia ya damu, wanatoa damu, wanatoa sadaka zao njia panda makaburini. Malaika pita, piga njia zao, piga vitu vyao, vuruga na katilia mbali uwezo wao. Ninaupiga kwa neno la Bwana hapo waliposimama, hayo wanayatengeneza, ninawapiga kwa jina la Yesu Kristo, na ziharibu kazi zao zote, na vunja vunja mipango yao yote, naipiga kwa jina la Yesu Kristo. Mikakati wanayoendelea nayo sasa, agenda zote na vikao vyote vya kichawi vya mapepo wanaofanya sasa juu yako, juu ya kanisa, juu ya watakatifu wa Bwana, juu ya maisha yetu, juu ya huduma tulio nayo ya kwenda vijiji kwa vijiji. Oh, mitego yote wanayoweka njia panda, mitego ya mauti, mitego mibaya na ibada za makafara ili kuharibu huduma, ili kuharibu ndoa, ili kuharibu watoto, ili kuharibu maisha yako, kuharibu biashara yako, kukuharibia kazi, kufanya mipango yoyote mibaya katika jina la Yesu ninaupiga huo mpango na vikao, meza yao iwe tanzi ya miguu yao, iwakamate wasiweze kutembea kwenda kufanya hicho walichokusudia kufanya kwa neno la Bwana. Na tangua ishara zao. Baba amesema katika Isaya kwamba hutangua ishara za waongo. Oh, na katika Yeremia, Bwana, neno lako ni nyundo, ni moto wa kuponda ponda na kuvunja na kuharibu. Katika jina la Yesu ishara za waongo na zitanguke sasa. Wakatiwe wazimu wa waganga kama walivyosema kwenye neno lako, wakatiwe wazimu kwa jina la Yesu Kristo. Hapo njia panda makaburini, oh, kule milimani, kule maporini, kwenye mapango ya mawe, moto ulao pite, wasiweze kufanya chochote tena, na vuruga mipango yao yote kwa jina la Yesu. Na wakati wowote watakapotaka kurudi, wakutane na moto ulao, wasiweze tena kumwona huyu dada, oh, huyu baba, huyu mama, huyu kaka, wasiweze kuona huyu mtoto. Wewe mama mjamzito, damu ya Yesu ikufunike, ikuponye sasa, na kila walichoandaa juu yako na huyo mtoto na kisiweze kufanikiwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu akupe kuwa salama imara sasa. Bwana Yesu akupe na uzima na amani yake, akufiche damuni mwake, usiogope, usifadhaike, katika jina la Yesu Kristo. Nazipiga njia zote na namna zote za kipepo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante e Bwana, ninaomba neema yako e Bwana, liangalie neno lako ulitimize e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa yule mama mjamzito, kwa wale ambao wako wanafanyiwa upasuaji sasa, damu Yesu ikawalinde ikawaponye, adui asipate kufanya lolote juu yao, wakarudi salama, wakawe salama. Bwana, mponyaji wako ufike juu yao, naomba waponye kwa neema yako, waponye katika jina la Yesu Kristo. Asante Kristo Bwana wa utukufu, ambaye neno lako ni hakika hili. Asante kwamba Bwana ndivyo lilivyo, na utayatimiza mapenzi yako yote katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nguvu zake aliye juu zikatawale, uzima wa Yesu na wokovu wa Bwana. Bwana akujaze rehema, Bwana akujaze amani, Bwana akujaze na nguvu zake. Hofu na woga toka, achia moyo huyu mtu, achia moyo, achia fikra, toka kwa jina la Yesu. Uwe huru, uwe mzima, uwe amani. Amani ya Bwana Yesu ijaze moyo wako, ijaze nafsi yako. Bwana yu karibu na wote wamchao. Bwana yu karibu na wote wamwitao. Bwana yu karibu. Moto ulao na nguvu za Bwana ziendelee kutawala hapo. Baraka za Bwana zikujilie. Oh, endelea kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, neema ya Bwana Yesu isipunguke kwako. Akutazame kwa huruma na rehema. Nguvu zake, neno lake hili kama alivyosema ni hakika, liamini, liamini, lichukue. Endelea kulibeba, endelea kulikiri, endelea kulikiri kwa maombi. Oh, hata ukitembea barabarani, hata ukiwa kwenye baskeli, kwenye pikipiki, kwenye gari, popote kokote, hata kwenye ndege, likiri, litamke, ndivyo lilivyo, ni hakika kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo, tunaendelea kwa uweza wake, endelea kwa uweza wake. Uwepo wa Bwana uendelee kukufunika. Namba ya simu unaweza ukaitumia wakati mwingine kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya ushauri na kwa ajili ya jambo lolote unalotaka kufanya kwa utukufu wa Bwana Yesu. Namba ni hii: 0787627591, 0787627591. Katika jina la Yesu, piga namba hiyo au fanya unachotaka kufanya kwa namba hiyo kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare na kulike kwenye YouTube channel hii. Kumbuka jambo hilo ni muhimu. Katika jina la Yesu, endelea kuvikwa uwezo, endelea kujazwa neema, endelea kutunzwa.
Moto ulao endelee kupita na kukatwa katwa vitu vyote vya kipepo. Baba, naomba baraka zako juu ya mtu huyu. Baba, naomba neema yako juu ya mtu huyu. Baba, naomba fadhili zako na rehema zako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante kwa sababu umeruhusu uponyaji. Asante kwa sababu umeruhusu neema. Mungu mwenye neema na rehema, kwa jina la Yesu.